Biblia inasema Ezekieli 8 mstari wa 14, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Amen.
Amen.
Then he brought me to the entrance of the north gate of the house of the Lord. And behold, there sat women weeping for Tammuz. Then he said to me, "Have you seen this, O son of man? You will see still greater abomination than this." Shall we pray?
Tuombe.
Our Father who is at heaven, we thank you this very moment.
Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa wakati huu.
Be exalted above every throne on earth and in heaven.
Ukainuliwe juu ya kila enzi duniani na hata
You are seated above all three heavens as today.
Umeketi juu ya kila mbingu.
We thank you because you are commanding the heaven, the three heavens to be open for your will to be done on earth.
Tunakushukuru maana unaamurisha mbingu tatu zote kufunguka na mapenzi yako kutendeka mbinguni hata duniani.
May you allow the Holy Spirit, our brother, to speak unto us today.
Ukamruhusu Roho Mtakatifu ndugu yetu akanene nasi leo.
He is our revelator. He is our teacher. The Bible says he is our helper.
Yeye ni mfunuo wetu, yeye ni mwalimu wetu. Biblia inasema yeye ni msaidizi wetu.
Holy Spirit of God, may you help us to divide the word according to the Bible and also to explore the word of God.
Roho Mtakatifu, tusaidie kunena neno lako kwenye Biblia na pia kuupambanua katika upana.
May you give us a supernatural utterances according to the Bible.
Ukaweze kutupa usemi wa kiungu kulingana na Biblia.
Thank you for the ears of the listeners because they are already open.
Asante kwa sababu ya masikio ya wasikilizaji, maana tayari yako wazi.
We worship you and we give you all the glory and all the praise.
Tunakuabudu na tunakupa utukufu pamoja na sifa.
In Jesus' holy name we pray and believe.
Jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
We thank God for the reading of His word.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usomi wa neno lake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The portion of scripture that we have read is all about Ezekiel, Prophet Ezekiel.
Sehemu ya andiko mahali tumesoma inamhusisha nabii Ezekieli.
Prophet Ezekiel is speaking about the word of God.
Nabii Ezekieli anazungumza kuhusu neno la Mungu.
And God is commissioning Ezekiel to perceive,
Na Mungu anamwamurisha Ezekieli kutazama,
to perceive something on the wall,
kutazama kitu ukutani,
to perceive things that are happening in the temple of the living God.
kutazama mambo ambayo yanatendeka katika hekalu la Mungu aliye hai.
And the message of today is about the idolatry worship.
Na ujumbe wa leo inahusisha kuabudu miungu.
I say the message of today is all about the idolatry worship.
Ujumbe wa leo inahusu ibada ya miungu.
When the people hear about the idolatry worship, their mindset goes straight away about Dagon and all about the calf that Aaron and the children of Israel made.
Watu wanaposikia kuhusu ibada ya miungu, akili zao zinaenda katika miungu na kwa yule Dagoni ambaye Waisraeli waliweza kumtengeneza.
When we talk about the God, we are talking about the gods of Babylon.
Tunapomzungumzia Dagoni, tunazungumzia miungu wa Babiloni.
But when we talk about the calf that Aaron and the Israelites made, we are talking about an idol.
Tunapozungumzia kuhusu ndama ambaye Haruni walitengeneza, tunazungumzia kuhusu miungu.
But now today we are talking about the idolatry worship.
Lakini leo tunazungumzia kuhusu ibada ya miungu.
At the end, you will be able to believe or to discover where you are.
Na mwishowe utaweza kugundua wewe uko wapi.
You will be able to discover whom God you are worshiping in your life.
Utaweza kugundua ni Mungu gani ambaye unamwabudu hapa duniani.
You will be able to discover your God today.
Utaweza kumgundua Mungu wako leo hii.
If your God is a mammal, you'll be able to discover.
Kama Mungu wako ni miungu, basi utaweza kugundua.
Mammal, mammal, mammal. If your God is your vineyard, you'll be able to discover.
Utaweza kugundua kama Mungu wako ni mnyama au ni shamba, utaweza kugundua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's put Govern a little bit.
Wacha tuende tuweke kidhibiti mwendo kidogo.
As the Bible says,
Biblia inasema,
let's begin from verse number 5.
wacha tuanzie mstari wa 5.
Very special verse.
Ni cha kipekee sana.
Hallelujah. Then he said to me, Son of man, lift up your eyes now toward the north.
Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini.
So I lifted up my eyes toward the north, and behold, north of the altar gate, in the entrance was this image of jealousy.
Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwa sanamu ya wivu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the entrance was this image of jealousy.
Mahali pa kuingilia kulikuwa na sanamu ile ya wivu.
And he said to me, Son of man, do you see what they are doing? The great abomination that the house of Israel are committing here.
Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani haya machukizo makubwa yanayofanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na.
To drive me far from my sanctuary.
Unayaona wanayofanya, yaani haya ni machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu.
To drive me far from my sanctuary.
Ni hata niende zangu mbali na patakatifu pangu.
But you will see still greater abominations.
Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is speaking about Ezekiel, the word of God. God is telling Ezekiel to perceive in the northern part of the temple.
Biblia inamwambia Ezekieli aangalie, atazame upande wa kaskazini wa hekalu.
And when this man of God, Ezekiel, perceived or looked into the northern part of the temple, he saw, in fact, the Bible says, he looked in the northern part of the temple at the altar.
Na Biblia inasema kwamba alitazama huyu Ezekieli upande wa kaskazini katika madhabahu.
And the Bible says he saw an image.
Na Biblia inasema aliona sanamu.
He saw an image.
Aliona sanamu.
Image is something that is prepared or something that is made
Sanamu ni kitu ambacho kimeandaliwa au kimetengenezwa kwa ajili ya kitu kingine.
for something else. It is made purposely for something else.
Imetengenezwa hasa kwa kusudi ya jambo lingine.
It is called an image.
Hiyo inaitwa sanamu.
For example, in the book of Daniel, the Bible speaks about Dagon. I believe it's in the book of Daniel or in the book of which book was that?
Kwa mfano, kitabu cha Danieli kinazungumzia kuhusu Dagoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Dagon was a god of the Philistines. I don't know the Philistines.
Dagoni alikuwa ni miungu wa Wafilisti.
Hallelujah.
Haleluya.
It was the gods of the Philistines.
Ilikuwa ni miungu ya Wafilisti.
They believed in Dagon as their god.
Waliamini kwa Dagoni kama ni Mungu wao.
And by the way, I want to realize or to discover that these people called Philistines, they knew all about the altar.
Naamini ya kwamba hao Waisraeli ama Wafilisti walijua kuhusu madhabahu
And they knew all about the temple.
na walijua pia kuhusu hekalu.
And according to the Bible, they were building temple.
Kulingana na Biblia walikuwa Na kuyaleta katika madhabahu.
So when the time reaches of worship, they will go straight away before their God called Dagon.
Ilipofika wakati wa ibada, wangeenda taratibu mpaka kwa miungu yao anaitwa Dagoni,
Dagon, and they could bow down before that God that is called Dagon.
na wangeweza kuinamia huyo miungu yao aliyeitwa Dagoni,
And give their homage and that image.
na wapeane heshima yao kwa ile sanamu.
All respect, all their worship, all their praise unto Dagon, unto image called Dagon.
Ibada zao, sifa zao, heshima yao wangempa mungu wao Dagoni.
You remember one time the Philistines won the battle with the Israelites.
Unakumbuka wakati mmoja Wafilisti walishinda vita na Waisraeli,
And after that, they took the box of the covenant from Israel.
na baada ya pale wakachukua sanduku la agano kutoka kwa Waisraeli,
And after that, they brought the covenant box of God into their temple.
na baada ya pale wakachukua sanduku la agano katika hekalu lao.
The Bible says they brought it before their altar.
Biblia inasema walileta mbele ya madhabahu yao,
And because their God was on the altar, they brought on the box of the covenant before the altar.
na kwa sababu miungu yao walikuwa katika madhabahu, walileta hilo sanduku katika madhabahu yao.
As they placed the box of the covenant before the altar, and they closed the gates and go home.
Walipoweka sanduku la agano mbele ya madhabahu na kufunga milango na kwenda,
When the morning came, they went to the temple to worship as usual.
watakapokuja asubuhi kuabudu kama kawaida yao,
But when they reached into the temple, so they found their God called Dagon is fallen down before the covenant box.
lakini watakapofika katika madhabahu watapata miungu yao ambayo ni Dagoni ameanguka chini ya sanduku la agano,
Fallen down and gave the homage unto the box of covenant of God.
na imeanguka chini na imepeana heshima yao kwa Mungu wa sanduku la agano,
A sign of worshiping the box of God.
kumaanisha ni dalili ya kuabudu sanduku la Mungu.
According to the Israelites, the power of God was in the covenant box.
Kulingana na Waisraeli, nguvu za Mungu zilikuwa katika sanduku la agano.
And by the way, if you look at the tabernacle, really, you will discover that the throne of God was placed on top of the box of the covenant.
Na pia kweli ukiangalia hekalu la Mungu ilikuwa inajengwa juu ya sanduku la Mungu la agano.
Symbolically, that God was sitting on top of that box of covenant.
Inamaanisha kwamba Mungu alikuwa anaketi juu ya hicho sanduku cha agano.
So these men, they brought the box of in fact, they brought the God of Israel before their God called Dagon.
Inamaanisha walimchukua Mungu wa Israeli wakamleta mbele ya Mungu yao, miungu yao ambayo ni Dagoni.
So the God of Israel God commanded their God, the God, to fall before him and give homage.
Na hivyo Mungu wa Waisraeli akaamurisha Dagoni akaanguke mbele zake akaweze kumwabudu.
They brought back their God.
Wakaleta tena miungu yao.
Maybe they thought that it was the wind that pushed their God to fall down.
Huenda walifikiria ya kwamba labda ni upepo ndio ilifanya miungu yao ikaanguka chini, ama labda ilikuwa ni kiajali.
Maybe it was just accidentally. So they bring back again.
Kwa hivyo wakamleta tena Dagoni wao.
Hallelujah.
Haleluya.
After that, then they closed the gate after their worship and went back home.
Kisha wakafunga milango na wakaenda nyumbani.
When the next day came,
Siku hiyo inayofuata ilipokuja,
coming back, they found now their God is fallen down and broken into pieces.
wakapata miungu yao ameanguka chini na amevunjika vipande vipande.
They were astonished, and they trembled.
Walitetemeka na kusumbuka.
In a such a way, they decided to take the box of the covenant back to Israel.
Ile hali ambapo waliamua kuchukua lile sanduku na kuwarudishia wana wa Israeli.
We are talking about idolaters.
Tunazungumzia kuhusu ibada ya sanamu.
So Israelites were worshiping the idols.
Kwa hivyo Waisraeli walikuwa wanaabudu, Wafilisti walikuwa wanaabudu miungu.
If you read the Bible in the book of Romans chapter number 1, I believe chapter number 1 and chapter number 2. Apostle Paul speaks about the children of Israel.
Ukisoma kitabu cha Warumi 1, Paulo anazungumzia wana wa Israeli.
He said that Israelites turned their backs and they went away from God and began worshiping the creature instead of worshiping the Creator God.
Biblia inasema waliamua Kumgeukia Mungu na wakaenda zao wakaanza kuabudu miungu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
And when we come into the book of Numbers and Deuteronomy, it is all about the calf that Aaron made, Aaron and Israel made.
Na unapata pale kwamba kwa Kumbukumbu la Torati na Hesabu unampata ndama ambaye Haruni walitengeneza na wana wa Israeli.
You know, the Israelites were the people like you and me today.
Unajua kwamba Waisraeli walikuwa ni watu kama wewe na mimi leo hii.
They were hearing and listening unto the word of God day after day.
Ni watu waliokuwa wakisikiliza neno la Mungu siku baada ya siku.
The Bible says that Ezra and Nehemiah could stand up very early, very early in the morning with the Bible, the scroll.
Biblia inasema kila asubuhi Ezra na Nehemia wangesimama na Biblia yao na andiko la Torati mikononi,
With the scroll in their hand. And all Israelites could stand up.
na Waisraeli wote wangesimama juu.
Ezra or Nehemiah could read the scroll from morning till evening.
Ezra au Nehemia wangesoma ila Torati usiku, asubuhi mpaka jioni.
And the work of the Israelite was to say, Amen.
Na kazi ya Waisraeli ilikuwa ni kusema amen.
There was no chairs.
Hakukuwa na viti,
There was no comfort zone.
hakukuwa na mahali pa starehe.
They were to stand up when the word of God is read unto them.
Ilikuwa ni sharti kila mmoja asimame wakati Torati la Mungu linanenwa.
So they were very keen to the word even more than we are today.
Kwa hivyo walikuwa makini sana kulisikia neno la Mungu kuliko jinsi tulivyo sisi hivi.
So the Bible says, but they were hard to follow.
Kwa hivyo neno la Mungu linasema,
They were so hard to follow the Lord.
lakini tatizo lilikuwa kwamba walikuwa wagumu kufuata hilo neno.
So one time when God wanted to give the Israelites the instruction of traveling,
Kwa hivyo wakati walikuwa wanapeana na mwelekeo wa usafiri wa wana wa Israeli,
when God wanted to give an instructions,
wakati Mungu angetaka kupeana masharti,
when God wanted to give the constitution,
wakati Mungu alikuwa anataka kupeana masharti,
when God wanted to give the commandment to the children of Israel as a guideline,
wakati Mungu angetaka kupeana sheria kwa wana wa Israeli kama mwelekeo,
hallelujah, after they have traveled from the land of captivity unto Horeb,
baada ya kusafiri kutoka nchi ya utumwa mpaka nchi ya Horebu,
God could not call on a mountain the entire congregation of the children of Israel.
Mungu hangeweza kuita watu wote, umati wa Waisraeli katika mlima.
He decided to call Moses alone.
Aliamua kumuita Musa peke yake,
And he told Moses, let nothing be closer to the mountain.
na akamwambia Musa, chochote kisipatikane karibu na mlima.
Come alone and tell the Israelites not to move closer to the mountain.
Njoo peke yako na uambie wana wa Israeli wasijaribu kukaribia huo mlima,
Let nothing, even their livestock.
chochote, hata kama ni wanyama wao,
Because it is a time I'm going to do a fellowship with you and you alone.
kwa sababu ninaenda kufanya ushirikiano na wewe, wewe peke yako.
But the Bible says that Moses took this man called Joshua.
Lakini Biblia inasema Musa akamchukua Yoshua.
They went, and when they reached unto the mountain, Joshua could not climb with Moses.
Walipofika katika mlima, Yoshua angeshuka, angepanda na Musa.
Joshua remained at distance to the mountain.
Yoshua alibaki mbali sana na mlima.
Moses climbed on the mountain.
Musa naye akapanda juu ya mlima.
And I believe before Moses get up the journey,
Na naamini kwamba kabla Musa hajapata njia,
he called the elders of Israel.
aliwaita wazee wa Israeli,
He called the priest of the Israelites,
akaita makuhani wa Israeli
led by this man called Priest Aaron.
wakiongozwa na mtu anaitwa kuhani Haruni,
And Aaron and the elders called Korah and Jotham and others.
na wazee wakamwita Kora, Yonathani na wengine,
I believe 250 elders of Israel.
na wazee 220 wa Waisraeli.
Amen. The Bible says so.
Biblia inasema hivyo.
So Moses gave them an instruction.
Kwa hivyo Mungu akawapa masharti.
I'm going to meet our God on the mountain.
Ninaenda kukutana na Mungu wetu mlimani.
Do not part from the constitution of God.
Msitoke katika taratibu za Mungu.
Do not come away of the ways of God.
Msitoke kando na njia za Mungu.
Do according to the instruction of Jehovah.
Mfanye kulingana na masharti ya Mungu.
And he gave instruction to this man called Priest Aaron.
Na akapeana masharti kwa mtu aliyeitwa kuhani Haruni, akapanda juu ya mlima.
He climbed on the mountain. And the Bible said the
40 na mchana siku 40,
doing fellowships with God.
akifanya uhusiano na Mungu.
Behind where he left the children of Israel,
Nyuma mahali aliwacha wana wa Israeli,
the devil ambushed them.
shetani aliwagutusha,
I said the spirit of the enemy ambushed them
roho wa adui aliwagutusha
through this man called Korah.
kupitia mtu anayeitwa Kora.
Korah was one of the senior elders in the church.
Kora ndiye alikuwa mkuu wa wazee.
I say Korah was a very senior man in the church.
Kora ndiye alikuwa mzee mkuu katika kanisa.
So he had a say before the children of Israel.
Kwa hivyo alikuwa na usemi kwa wana wa Israeli.
So when Korah saw that Moses has delayed on the mountain,
Baada ya kuona kwamba Musa amechelewa kwenda katika mlima,
he began to speak to the children of, to define the minds of the children of Israel,
alianza kupotoza mawazo ya wana wa Israeli.
telling them now Moses has died on the mountain.
Akawaambia kwamba tayari Musa amekufa kule mlimani.
Because all these 40 days, he could have come back.
Kwa hizi siku 40 angelikuwa amesharudi tayari, labda amekufa.
He must have died. We must do something.
Lazima tufanye kitu.
Let's get somebody.
Wacha tumpate mtu, wacha tumpate mtu
Let's get somebody that shall lead us back to Egypt.
ambaye atatuongoza kurudi Misri, kwa sababu huyu mtu hatarudi tena.
Because this man will not come back. He has deceived us.
Ametudanganya sisi.
And as he was gathering millions of Israel,
Alipokuwa akikusanya wazee wa Israeli,
a stupid spirit entered unto him.
roho mpumbavu akamwingia na akasema,
And he said, because we need to be led by God,
kwa sababu tunastahili kuelekezwa na Mungu,
because we must have God in our life
kwa sababu lazima tuwe na Mungu katika maisha yetu,
to cover us, to guide us, to help us,
akatufunike, akatuongoze na kutuelekeza.
we must now make our own God that we can see.
Ati itabidi tumtengeze Mungu wetu ambaye tutamuona.
Children of God, I told you earlier,
Watoto wa Mungu, niliwaambia hapo awali,
everything that it is visible is casual.
chochote ambacho ni kinaonekana ni cha muda mfupi.
I told you and I repeat it today.
Niliwaambia na tena ninarudia leo, chochote ambacho kinaonekana,
Everything that is casual, I say everything that is visible, everything that you can perceive and see by your eyes.
chochote ambacho unaweza kukiona kwa macho yako, kuanzia leo nataka ugundue, si ya umilele, ni ya muda mfupi, ni ya muda mfupi tu, inaweza kuisha kwa wakati.
From today, I want you to discover this. It is not permanent, it is casual. It is casual. It can end up at any moment, any time. So these men wanted the God that they can see by their eyes.
Hao watu walitaka Mungu ambao wanaweza kumuona kwa macho yao.
They did not know that the God that they can see by their eyes is casual.
Hawakujua Mungu ambao wanaweza kumuona kwa macho yao ni wa muda.
So he took to this man called Aaron.
Wakanena na huyu Haruni,
He confused the minds of Aaron.
akampotosha Haruni.
And also Aaron, whom Moses left the mantle unto,
Na yule Haruni ambaye Musa alimwachia, alimpa mpokezi,
he compromised with Moses and accepted.
alikubaliana na Haruni na wazee na wakakubali.
And it is Aaron who called all the Israelites and told them
Ni Haruni ndiye aliwaita wana wa Israeli na kuwaambia
to get the material
wakaweza kutafuta vitu
of making the gods.
vya kuweza kuunda miungu.
Our God of Israel is the creator, is not the creature.
Mungu wetu ni muumba, yeye si kiumbe.
But now here this man called Aaron gathered the Israelites and tell them to gather the material to make the gods.
Kwa hivyo Haruni huyu alikusanya watu na kuambia walete vitu vya kuunda sanamu au miungu.
So they made the God that they can see by their eyes,
Kwa hivyo wakatengeneza Mungu ambao wanaweza kumuona kwa macho yao,
the God that can lead them back to the land of captivity.
sanamu ambayo anaweza kuwapeleka katika nchi ya utumwa.
And the Bible says, after they have prepared, they have made their God, they began to worship him.
Vile Biblia inasema, baada ya kutengeneza miungu yao walianza kumwabudu,
They began to give offering unto him.
wakaanza kumtolea sadaka,
They began to give their sacrifices and dancing and celebrating around that calf.
wakaanza kutoa dhabihu zao kwake, wakicheza, wakisherehekea, wakizunguka kwa hiyo ndama.
And our God in the heavenly places saw what was happening.
Na Mungu wa mbinguni akaona kilichotendeka.
So God told Moses,
Mungu akamwambia
Have already rebelled and they have made their own God.
Tayari wameasi, wametengeneza miungu yao, na sasa navyosema tayari wametengeneza sanamu na tayari wanaiabudu.
And now as I am talking, they have already prepared their God. And they are already worshiping. Now Moses, my servant, do not agree with them.
Sasa Musa mtumishi wangu, usikubaliane na wao, usiende mahali walipo sasa.
Do not go where they are now. This is what I'm going to do.
Hii ndio naenda kufanya.
And now get away.
Sasa wewe toka, wewe toka, niache mimi nishughulike na wao, ili nikawaonyeshe,
Get away. Leave me alone with them. So that I may show them. So that I may show them a lesson.
niwafunze adabu.
I want to teach them a lesson.
Nataka kuwafundisha adabu, nataka kuwamaliza wote.
After I have destroyed all of them, I am going to raise a new generation that will be able to hear me, that will be able to understand me, that will be able to hear the voice of their shepherd.
Ninaenda kuinua ya kizazi kipya ambacho kitaweza kunisikia, ambacho kitaweza kunielewa. Watasikia sauti ya muumba wao, na kutoka kwako ninaenda
And from you, I'm going to give out or to bring forth the nations that will continue the journey.
kutoa ama kuleta taifa ambayo itaendelea na safari.
Hallelujah.
Haleluya!
Those are the words that God told Moses.
Hayo ndiyo maneno ambayo Mungu alimwambia Musa.
The image.
Sanamu.
I'm talking about the idolatry,
Ninazungumza kuhusu ibada ya sanamu.
the worshiping of idols.
Ibada ya sanamu.
I'm talking about the worshiping of what? Idols.
Nazungumzia ibada ya sanamu.
Now here, now let's come back to our topic.
Wacha turudi katika mada yetu.
God spoke to Ezekiel
Mungu akanena na Ezekieli, akamwambia Ezekieli, angalia ukuta.
and told Ezekiel, look unto the wall. And he asked Ezekiel, what have you seen unto the wall?
Akamuuliza Ezekieli, je, umeona nini ukutani?
Ezekiel told God, I have seen a horn.
Ezekieli akamwambia Mungu, nimeona pembe.
Hallelujah. And God told Ezekiel, open it and see what is inside.
Haleluya. Na Mungu akamwambia, fungua hiyo pembe na uone kilicho.
Ezekiel opened.
Ezekieli akafungua.
Hallelujah. And God told him, go and go in.
Haleluya. Mungu akamwambia ingia ndani.
Let's forget about the verse that we read, verse number 5.
Wacha tusome mstari hapo, tumesoma mstari wa 5.
God spoke to Ezekiel.
Mungu akanena na Ezekieli.
And the Bible says, God asked Ezekiel, what have you seen?
Biblia inasema Mungu akamuuliza Ezekieli, umeona nini?
Ezekiel told God, I have seen an image, and that image does not have legs.
Ezekieli akamwambia, nimeona sanamu, na hiyo sanamu haina miguu, hiyo sanamu haina mdomo wa kunena, hiyo sanamu haina macho ya kuona, hiyo sanamu haina chochote, lakini ni sanamu inayoitwa sanamu ya wivu.
That image does not have mouth to speak. That image does not have eyes to see. That image does not have anything. But it is an image called the image of jealousy. And the Bible says, part B, that is the image of jealousy that put me away from my sanctuary.
Neno la Mungu linasema katika ba hiyo sanamu ni ya wivu ambayo imenitoa katika hekalu,
That put me away from my sanctuary.
imeniondoa katika hekalu.
Oh, that's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
When God speaks about his sanctuary, he is talking about the church.
Mungu anapozungumzia kuhusu hekalu lake, anazungumzia kuhusu kanisa, anazungumzia kuhusu kanisa.
He is talking about the church. And the Bible says, he told Ezekiel, and Ezekiel told him, I have seen an image, image of jealousy.
Neno la Mungu linasema, akamwambia Ezekieli, Ezekieli akamwambia, nimeona sanamu, sanamu la wivu.
And now God told him, that image is an image of jealousy.
Na sasa Mungu akamwambia, hiyo sanamu ni sanamu ya wivu, na kazi ya sanamu ya wivu ni kuniondoa kando, kuniondoa kando kutoka kwa hekalu yangu, kutoka kwa hekalu yangu.
And the work of the image of jealousy is to push me away, to draw me away, away from my sanctuary, away from my sanctuary. The sanctuary does not belong to Ezekiel.
Hekalu si ya Ezekieli, hekalu si ya hiyo sanamu,
The sanctuary does not belong to that image. And the sanctuary belongs to God.
hekalu ni la Mungu.
Now he says, now look the elders of Israel, what they have done.
Sasa anasema, angalia wazee wa Israeli, kile ambacho wamekifanya.
They have brought the image of Jesus
Wameleta sanamu ya wivu
and thrown him on my throne and pulled me out of my throne
na wamemtukuza katika utukufu, na wameniondoa katika enzi yangu, wameniondoa katika hekalu langu.
and thrown me out of my sanctuary. Hallelujah.
Haleluya!
What am I speaking to the church of Christ on this wonderful morning?
Ninasema nini kwa kanisa la Kristo asubuhi ya leo?
Hallelujah.
Haleluya!
When we talk about the sanctuary, I said, we are talking about the church of Jesus Christ.
Ninaposema ninazungumzia, tunazungumzia kanisa la Mungu.
And when God tells Ezekiel that the children, the elders of Israel,
Wakati Mungu anamwambia kwamba wana wa Ya hiyo sanamu ni kuniondoa katika uweponi mwao.
To blow me out of their prayer in the church. Am I helping somebody?
Je, haleluya.
Hallelujah. Now listen.
Sikiliza.
If we talk about the church,
Tunapozungumzia kuhusu kanisa,
begin to look unto yourself first of all.
anza kujiangalia wewe mwenyewe mwanzo.
The church begins with you yourself.
Kanisa linaanza na wewe mwenyewe.
The church begins in you.
Kanisa linaanza na wewe.
Before we come to the global or universal church, we must have the local church.
Kabla tuje katika jengo ama kanisa kubwa, tunaanza na jengo la nyumbani.
I say before we come to global church or universal church,
Kabla tuje kwa makanisa makubwa,
we must begin with a local church.
lazima tuanze na kanisa la nyumbani.
For example, before we come collectively together to Nambale as a Grace Harvesters ministry,
Mfano, kabla hatujaenda kukutana na Mbale kama kanisa la Wavunao kwa Neema kwa jumla,
we have to begin from a local church called Kemodo Grace Harvesters.
lazima tuanze na kanisa la nyumbani la Kemodo Wavunao kwa Neema.
Now, when we talk about the church beginning from you or in you,
Kwa hivyo tukizungumzia kanisa ambalo linaanza na wewe au ndani yako, tunazungumzia kuhusu kanisa la nyumbani.
we are talking about a local church. You are a local church.
Wewe ni kanisa la nyumbani.
Before we come together as a global,
Kabla tuje sasa pamoja kama kanisa kubwa,
before we come together as a universal church,
kabla tuje pamoja kama kanisa la jumuiya,
before we come together as a body of Jesus Christ,
kabla tuje pamoja kama mwili wa Yesu Kristo,
we first of all begin from ourselves as a church.
mwanzo tunaanza na sisi wenyewe kama kanisa la Kristo.
Now here the Bible says,
Kwa hivyo hapa neno linasema,
God told Ezekiel to look unto the church.
Mungu anamwambia Ezekieli kutazama kanisa.
And when Ezekiel looked unto the church, he saw an image of Jesus in the church.
Ezekieli anapoangalia kanisa, aliona sanamu ya Yesu kanisani.
And after he has seen the image in the church,
Baada ya kuona hiyo sanamu kanisani, kwa hivyo Mungu akamwambia Ezekieli,
now God told Ezekiel, the image of Jesus that you have seen,
sanamu ya Yesu ambayo umeona,
that his work is to pull me out of my church.
kazi yake ni kuniondoa ndani ya kanisa, kutoka ndani ya kanisa.
To pull me out of the church. Hallelujah.
Haleluya.
The work of jealousy is to pull God out of the church.
Kazi ya wivu ni kumtoa Mungu mbali na kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Let me put the speed governor a little bit.
Wacha niweke kidhibiti mwendo kidogo.
Amen.
Amen.
When we talk about jealous, what are we talking about?
Tunapozungumzia kuhusu wivu, tunazungumzia nini?
Amen.
Amen.
It is a question.
Ni swali.
When we talk about jealousy,
Tunapozungumzia kuhusu wivu,
and you must discover that or understand that a jealousy is an idol.
na lazima uelewe kwamba wivu ni sanamu.
If you are carrying jealousy in your heart, you are an idol worshiper.
Kama unabeba wivu ndani mwako, basi wewe ni mwabuduo sanamu.
You are the idolaters.
Wewe ni mwabuduo sanamu.
I say, if you are full of idols, full of jealousy in your heart,
Ninasema kwamba kama wewe mtu ambaye umebeba wivu katika moyo wako,
full of jealousy in your heart, you have already created an image of an idol.
uko na roho ya wivu, ni tayari umetengeneza sanamu ya miungu.
And because you have made an idol of jealousy,
Na kwa sababu umetengeneza miungu ya wivu,
God cannot stay with you together with an idol.
Mungu hawezi kukaa pamoja na miungu.
God will move away and leave you with your idol.
Mungu ataondoka, atakuacha na sanamu yako, atakuacha uabudu miungu yako,
And leave you to worship your idol. Leave you to your idol to guide you, to lead you, to help you.
atawacha miungu yako ikuongoze, ikusaidie.
And for information, there is nothing good the idol called Jesus can help you.
Najua kwamba hakuna kitu kizuri ambapo miungu ya wivu itakusaidia.
When you talk about jealousy, the idol called jealousy or the image called or jealous, what are we talking about?
Tukizungumzia sanamu ambayo inaitwa wivu au miungu inayoitwa wivu, tunazungumzia nini?
Here I believe we have fathers, mothers and youths.
Ninaamini hapa tuna wazee, tuna wakina mama na pia tuna vijana.
Katika maboma zetu, nao mnisikilize. Katika maboma zetu Tuko na maboma na tuko na mifugo. Na mifugo iko, kuna kuku, kuna nguruwe, kuna umbwa, kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna all that. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa jealousy ya kwanza ama wivu wa kwanza kutokelezea wakati ambapo wewe uko kwako na unaona rukuku wa jirani unakuja unarukia kwa vyombo vyako umeosha na unarukia na vyombo vinaanguka tu, pangalia pangalia, vinatawanyika tena kwa vumbi. Bwana tusaidie sana. The spirit of jealousy, utapata kwamba kutu kunaanza kutoka tu hapa, kuna shuka tu kama kuviasi. Kuviasi. Huko ndio kutu kunaitwa kujealousy. Kunakuja tu ni kama kunataka kutokelezea hapa, kukifika hapa kuna kwama. Na kukikwama hapa, hata kama ni jembe itakula kuku. Hata kama ni panga itakutana kuku, atakutana panga. Hata kama sana sana kinachokuanga karibu ni jiwe. Na unajua jiwe linaenda bila kujali, litapiga kichwa, litapiga mguu, litapiga. Unapeleka jiwe mpaka nagonga kakuku hapa, na unajua jiwe likigonga kakuku hapa inavunjika. Kakuku kanatoka hapo kanarudi kwao. Kanarudi kwao. You are a believer.
Wewe ni mwaminio,
You are a believer, a son of God,
umeokoka, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu.
a child of God. You have done, what have you done to that creature?
Umefanyia nini kiumbe kile?
Kakuku masikini kanaenda kwao kwao na mguu mmoja, kwa sababu kamekanyaga kwa compound yako. Na wengine, Bwana asaidie sana, wengine napata kwamba mara kwa mara watu wengi wanaogopa kufuga nguruwe. Nguruwe wengi. Bwana asaidie kanisa. Ukitaka kumaliza nguruwe unafanyaje? Mniambie. Unafanyaje? Sema tu kwa sauti, si umefanya hiyo vitu. Ehe, hebu simama uambie mama. Simama uambie.
Unapea grease ama chumvi.
Unapea nguruwe girisi ama chumvi? Wakati ukiona kanguruwe kako, ukianza kanguruwe kako karandaranda hapa na pale, hapa na pale, eh? Siku moja utaanza kuona mwili inaanza kufanya nini? Kukatika katika. Kukatika katika na manyoya inatoroka. Kukatika katika na manyoya inatoroka. Mwisho katabaki uchi bila manyoya na kanabaki sasa na ile cutting. Kukatika katika. Mwisho wako kanguruwe aidha kakufa ama kawe dwarf. Kile umefanya nini? Umesaidia mtu kutibu nguruwe yake na girisi ama chumvi. Na kwa nini upee girisi ama chumvi? Inamaanisha haukataki kukaona kwa compound yako. Sasa njia ni kukakomesha. Na kukomesha pengine umeshindwa tu kukashika na uchinje. Sasa ukaamua tu kukaua ina design, yani kukamaliza slowly by slowly. Slowly by slowly. Hiyo tunaita jealousy. Is a jealousy.
Hiyo inaitwa wivu.
Amen.
Amen.
It is a jealousy. Katoto ka mtu kanakuja unajua watoto, mahali watoto wengine wako, watoto wanapenda katika hiyo mazingira kabisa. Watoto wa majirani unapata ukiwa na watoto, unapata kwamba watoto wa jirani wanapenda hiyo mazingira, watoto pia wanakuja, wanapenda wakuja wachore chore pamoja na watoto wako, wanakuja wajifunze kupika kwa vumbi na watoto wako. By the way, usizuie watoto, usiue tu mtu. Mtoto akikoroga ugali ya vumbi, anaenda kuchota maji kwa mtungi, akuja akoroge ugali, unatoka huko na kiboko, unaharibu maji wewe. Au aina hii ya watoto, ukifanya hivyo, huyo mtoto akikomaa na oleka atafukuzwa. Enda leta mama yako akufundisha kukoroga ugali. Nenda. Bwana asifiwe wa baba. Kama mke wako hajui kukoroga ugali, ni wako mkono wako juu.
Najua hamwezi kuinuka. Mnavumilianga tu, mnajikufianga tu kiwanaume. Lakini tukitembea kwa hiyo hizi manyumba mtapata ugali ya kiajabu ajabu. Kwa sababu hamjaanzia katika msingi wa kufuga mchanga. Sasa watoto wa jirani tumekuja mahali pako, tumeunganika na watoto wako wanakoroga mchanga, wanatunya matawi, wanapika, wanakaanga mboga, na wewe kwa jikoni kule nao pia umemaanisha na kukoroga chakula, kupika chakula chako kizuri. Wakati ambapo chakula kimekuwa kizuri, unabeba unapeleka bedroom. Alafu unaenda kuita watoto wako, unaitanga kamoja kamoja, Akinyi kuja. Akinyi kana kuja. Tena ingia huko. Unaenda, Ouma kuja. Ouma ingia ingia, anatembea pole pole hadi. Na unaenda Mary. Na unafanya kuja, wacha kwanza wacheze cheze hapo kwanza. Mbona wacheze cheze na mbona unapeleka kwa corridor chakula? Hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu. Sasa chakula kama una kawivu kadogo, wanakula wanakula, ikifikia katikati sasa unawaambia sasa mbebe tuende kule, tuende sitting room. Sasa unaanza kukujeni. Na wanakuja tena unawaambia nafanyeni haraka kabla hajafika. Haya naweni huko. Wanahakikisha wanawe pole pole tena unawaambia mwende mchote maji mnao. Wachote kama hao wako anaendeleza kwanza. That is what we call jealousy. What does it feel? And the Bible says, today jealousy is in the house of God.
Na Biblia inasema leo hii wivu iko katika nyumba ya Mungu na iko kwa wazee.
And it is through the elders. Hallelujah.
Haleluya, wazee.
Elders. When we talk about the elders, we are talking about the pastor, the associate pastor, the church elders, deacons, and deaconesses, and the departmental heads. Those are elders that the Bible is talking about.
Tunapozungumzia wazee tunazungumzia wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na washemasi wa kike, hao wote ni wazee wa kanisa.
Wewe umekuwa mahali hapa since the foundation of this church. You are here from the beginning of this church.
Umekuwa hapa tangu mwanzo wa kanisa hili, haufanyi chochote, umekaa tu.
Nothing you are doing. You are there sitting. Yours is to come and mostly late.
Yako ni kuja, kuchelewa,
You sit at the back.
unakaa nyuma nyuma.
At the back. After amen ya mwisho, you are the first one outside.
Wewe tena wale ameni ya mwisho, wewe ndio wa kwanza mlango.
Amen.
Amen.
When Omeri will come
Wakati Mary atakuja
and resist sitting at the back, decided to come and sit closer to the altar where the anointing flows from.
na akataa kukaa nyuma, kuja kukaa mbele ya madhabahu mahali upako unatiririka.
When this man began to exercise the ministry of the Lord in the church,
Wakati huyu mtu anaanza kufanya makusudi ya Mungu katika kanisa,
will you blame him really?
kweli utamlaumu.
But them with that image of jealousy.
Lakini wale walio na sanamu ya wivu,
Unaona, unaona, unaona? Kaulisenge sisi ndio waanzilishi. Kaulisenge mali tulianzia. Mali tulianzia na wewe ulianzia na ukabaki huko nyuma. Bwana zaidi. Kanajifanya fanya, kanajipendekeza, kanafanya sijui nini, sijui ndio nini fanyike. That is jealousy bwana.
Hiyo ni wivu.
Ambia jirani yako wache hizo tabia.
Wachako hizo tabia.
Hapo ni kamiungu umetengeneza.
Mungu umetengeneza.
Nako kamiungu kanatoa Mungu katika moyo wako.
Anatoa Mungu katika moyo wako.
Mwambie rudia.
Hako kamiungu kanatoa Mungu katika moyo wako.
Kanatoa Mungu katika kanisa lake.
Kanatoa Mungu katika kanisa lako.
Na kanamsongeza mbali.
Na kanamsongeza mbali.
Usikubaliane na hiyo.
Usikubaliane na hiyo.
Hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Now, no time goes, never come back.
Sasa muda unasonga mbio, hairudi tena.
Time is like money.
Saa ni kama pesa.
Money goes, Does not come back.
Pesa inaenda, Hairudi.
So as time also.
Hivyo ndivyo ilivyo na wakati.
Hallelujah. The Bible says, verse number, let's go to verse number 14 because of time.
Haleluya. Biblia inasema, twende mstari wa 14 kwa sababu ya muda,
Or number 11.
ama tuanze 11.
And before them stood 70 men of the elders of the house of Israel.
Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea.
And before them stood 70 men of the elders of the house of Israel.
Na watu 70 na wazee wa Israeli walikuwa wamesimama.
Amen.
Amen.
Each had his censer in his hand, and the smoke of the cloud of incense went up.
Kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi ya uvumba ilipaa juu.
Number 12.
12.
Then he said to me, Son of man, have you seen what the elders of the house of Israel are doing in the dark?
Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani?
Before we go there, let's go back to verse number 9. There's something I want to talk about there. Verse number 9.
Wacha tusome mstari wa 9 kidogo.
Verse 9 and verse number 10. Read it.
Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayofanya hapa. Basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya vyumba vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote.
Rudia.
Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu, wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote.
Wakati Ezekieli alipoingia, Mungu alimwambia kwamba tazama katika ukuta. Ezekieli alipotazama katika ukuta, akapata ukuta wote umepigwa vibandiko vya kila aina ya wanyama, kila aina ya wandege, kila aina ya vitaswira, kila aina ya picha za vitu kwenye ukuta. Bwana tusaidie kanisa.
Amen.
Now, tukiwa hapo nataka uangalie kwa nyumba yako vile ninaongea hivi. Katika ukuta wako kuna nini? Katika ukuta wako umebandika nini kwenye ukuta wako, kwenye ukuta wa nyumba yako? Maana naambiwa kwamba Mungu akamwambia Ezekieli, angalia kwenye ukuta. Na Ezekieli akaangalia na akaambiwa na akaambia Mungu ya kwamba na Mungu akamwambia utaona kila every kinds of abominations on their walls,
Ukutani pao, katika ukuta,
on their walls, every kinds of abominations.
aina yote ya machukizo.
Na akaanza kumwambia aina za pictures, aina za pictures ambazo ziko kwa ukuta, zimebandikwa kwenye ukuta. Unajua katika nyumba zetu kuna picha nzuri, kuna picha mingi ambazo tumebandika kwenye ukuta, na ajabu ni kwamba Mkristo unapata kwamba amebandika bana kubwa ambayo imeandikwa bia ama Pilsner kwa ukuta, na anaambiwa ya kwamba inangurumaga kama simba kwa ukuta, na kichwa cha simba pia kimechorwa mahali pale. Utapata kwamba is it Pilsner ama bia? Kichwa cha simba kiko kwa Pilsner ama kwa bia?
Simba kiko kwa Pilsner ama kwa bia? Eh? Ujui? Wewe ndio unajua, wewe tu umesema sijui, wewe ndio unajua sasa. Na unajua ya kwamba Mkristo kamili pia amebandika hiyo taswira ya Pilsner ama ya bia kwenye nyumba, na inakuanga kwa bandiko kubwa, kwa bana kubwa kama hii. Iko kwa ukuta. Na anaingianga tu akitoka ibada, akiingia kwa nyumba macho yake ya kwanza ni Pilsner. Alafu bia wanasema inanguruma kama simba. Anaiona kwa ukuta. Itanguruma kwako kama simba, hautatulia. Hiyo ndio ni taswira ambazo Mungu alikuwa anazungumzia. Bwana tusaidie sana. Kwa nyumba zetu unapata kwamba Mungu, kuna wengine wanawekanga mapicha za Bruce Lee. Bruce Lee kako saa zingine unapata kwamba kako kifua tupu. Ukiangalia kweli haka ni katu kanainuanga nini? Majimu. Kanainuanga nini? Sema majimu ama jimu ama majini.
Jim.
Jimu. Pia unainuanga, si ndio? Bwana tusaidie sana. Kanakaa na kanakaa kimunyama. Hiyo ndio mapicha ambazo ziko kwa ukuta. Unaona mwingine amebandika sura picha, mwingine sijui wanaitwanga nani. Wana bunduki sijui anaitwanga nani. Anaitwa nani? Eh? Rambo, eh? Ulibandika kwa ukuta siku moja. Anaitwa Rambo. Amesimama kirambo kweli. Huyo ndiye ako kwa ukuta. Kama sivyo unapata picha hey. Sasa kumalizia ni picha za wachezaji. Sasa na anasikianga kwamba wa kwanza ni nani? Eh? Ronaldo, wa pili Messi, mwingine Fabregas.
Fabregas. Fabregas.
Fabregas. Sasa mtu akisikia tu Messi ni Rooney.
Rooney.
Shaba. Shaza. Shaba. Bwana tusaidie sana. Sasa unapata kwamba huyu anasikia tu Rooney mpira, Rooney mpira, Rooney mpira, Rooney mpira, Rooney, Rooney, Rooney peka. Anasema basi Rooney mpaka awe kwa ukuta. Ronaldo, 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 Ronaldo. Sasa Ronaldo hapo kwa ukuta. Messi, Messi. Na by the way, alafu hey, cha ajabu, devil, devil what? Devil what? Red Devils.
Red Devil.
Red Devils ni timu ya wapi? Ni timu gani inaitwa?
Manchester. Manchester.
Manchester.
Man U.
Man U. Wanajiita Red Devils.
The Red
The Red Devils. Najua mimi si shabiki wa hiyo vitu. Sasa naonanga kwa manyumba zenu. Hii inasomeanga kwa manyumba zenu, hii inasema hivi inasomeanga kwa manyumba zenu. Sasa unapata kwamba unapata tu imeandikwa the Red Devils, yaani mapepo mekundu. Alafu naleta mapepo mekundu kuweka kwa ukuta wako. Alafu hapo hapo tu unapata Messi, aya ya mtoto, kizaa mtoto wa kwanza ni Messi. Wa pili nitafuatisha Ronaldo, Ronaldinho. Wengine nitaongeza Diamond. Na haujui huyu mtu Rooney aliitwa kwa sababu aliitwa kwa msingi wake ni gani? Hujui huyu mtu Ronaldo ni nguvu gani zinamsaidia kucheza hivyo? Hujui huyu mtu ili jina linamaanisha nini? Hii majina jina mnaitaita tu watoto ovyo ovyo ati kwa sababu ni mchezaji hodari. Hujui ni nguvu gani ambazo huyu anatumia kucheza. Hizo nguvu zitaangukia katoto kako na hata kuwa kacheza mpira katakuwa kanyonga kunyonga watu. Bwana tusaidie sana. Hizo ndizo taswira za ambazo Ezekieli, Biblia inasema Ezekieli aliziona kwa ukuta. Na Biblia inaviita abomination before God.
Machukizo mbele ya Mungu.
Machukizo.
Si dhambi. Unajua kuna kitu kinaitwa wicked, there is a sin, iniquity, wickedness and abominations.
Kuna dhambi, kuna uasi, kuna uasi, pia kuna machukizo.
Ukisikia kile kinaitwa abominations, hiyo kimebeba uchafu wote wa dunia. Abominations ndio unaweka kwa ukuta kwa nyumba yako. Bwana asaidie sana.
Amen.
I'm talking about idolatry.
Ninazungumzia kuhusu sanamu,
Idolatry or idol worship.
ibada ya sanamu.
Amen. Hayo yote yalipatikana pale. And he says, number 12, then he said to me, Son of man, have you seen what the elders of the house of Israel are doing in the dark?
Je, umeona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani?
Each in his room of pictures.
Kila mtu ndani ya vyumba vyake ni vya sanamu.
Amen.
Amen.
Ndani ya vyumba vyake ni vya sanamu. For they say, the Lord does not see us.
Maana wanasema Bwana hatuoni.
Wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo huwa unafanya, si unafanya ukijua Mungu hakuoni. Hata kitu ulifanya usiku. Hata kitu ulifanya jana. Si unafanya ukijua Mungu hakuoni. Imeandikwa pale. Bwana asaidie sana.
Amen.
Kama ni mbio sawa. Mbio, kwa nini wewe mkimbia usiku wewe uchi, mbona usikimbieko mchana? Mbona usikimbieko mchana? Kama ni kitu kizuri, mbona usikimbieko mchana? Sasa anasema kwamba katika vyumba vyao vya ndani na wanafanya wakijua ya kwamba Mungu haoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuambia hivi. Saa hizi tu. Mungu Yesu akishuka tu saa hii, 3/4 yetu itaenda mbinguni. Saa hii. 3/4. Naweza enda mbinguni. Lakini tukiruka tu mlango pale inafika quarter wale wa kuenda mbinguni. Na tukienda tufike kwa barabara, tufike nyumbani. Ukifika nyumbani, mama anafika tu kwa boma. Na hii sasa imetokelezea wapi? Na wewe unafanya nini hapo kwa mboga yangu? Toka hapo. Sasa ni chimboka tu, mama jirani amekuja tu kuchuna. Kuchuna. Nani anakuleta kwa kuharibu, kukanyaga kanyaga shamba langu? Na mama mzuri anatoka kanisani. Hapo Mungu atakuwa bado iko? Hakuna. Anakuja ukanyaga kanyaga, anakuja tu na tena hizo chimboka haukupanda, zimemea kwa shamba, ulilima shamba ukaacha likalala na chimboka ikamea ndani. Sasa mama jirani tu akikuja na tena tena mama waoga majirani kutuma watoto. Unaona mtoto na paper bags kwa shamba. Wewe toka hapo, mtoto rwana, toka hapo. Kitu sana na mtoto kamata. Chapa ukipata. Chapa na unatoka kanisani. Wamama, Bwana asifiwe. Na hapo Bwana asifiwe kwa hapo ni Bwana atusaidie. Hivyo ni vitaswira. That is jealousy, the spirit of jealousy. Now, anasema kwamba hivyo vyote huwa tunafanya, alafu sasa nenda kwa nyumba. Kwa nyumba ndio mambo iko ya mama na wababa. Kwa nyumba anasema kwamba na huwa tunafanya tukifikiria kwamba Mungu hatuoni. Amesema hivyo. Wanatenda wakifikiria kwamba, na in fact anasema, wanafanya vitu kama hivi vyote na wanafikiria ndani mwao ya kwamba Mungu hawaoni. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamama, nianza na wewe. Mwisho wako kubebea mume wako maji kumpelekea kwa bafu ilikuwa lini? Be faithful. Eh? Be faithful. Ilikuwa lini?
Leo asubuhi.
2012. Bwana tusaidie sana. 2012. Bwana tusaidie. Hiyo ni mambo ambayo ya kuajabisha. Bwana wako ameenda wapi? Kujanga na bwana wako hata kuniangalia kwa macho foko. Bwana wako ameenda wapi? Wewe utanidanganya. Kuja haraka. Kuja haraka. Na wewe unawisha bwana wako tu kumletea chakula hapo na ukuje tu na maji umshikie akinawa. Mwisho ilikuwa lini? Evelyn, I'm talking to you. Na maji umeleta tu chakula, umetengeneza vizuri, umeleta kumeza, unamwandalia vizuri na pia na chakula na unaleta maji pia unamwambia sasa nawa. Mwisho ilikuwa lini? Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Amesema yeye mwenyewe si atanawa tu. You are right. You are right. Alafu Mungu akiondoka katika hiyo chumba, Mungu atakuwa mbaya. Alafu kwa meza ukileta chakula sasa, huyu ni mzee, ukileta chakula inafaa uelewe kama ni ugali, uelewe ugali utakaa wapi, uelewe sahani ya mboga itakaa wapi, uelewe glasi ya maji itakaa wapi. Bwana asifiwe. Ukiletea mume wako chakula, glasi ya maji inakuanga kwa mkono gani? Wengine wanaweka mzee, wakati mzee anataka kula, sasa anameka ugali, anapeleka huko kwa sahani. Tena anakaa tena anapeleka kwa sahani. Tena akitaka kunywa maji, kwa sababu maji unashika na hii, anapeleka huku. Sasa mikono inapitananga hivi. Mwingine hako hapa. Sikia huyu vile anasema. Na hawezi kutengeneza hapo tu pia yeye. Hiyo mama ni ajabu sana.
Vashti.
Vashti.
Esther ataingia.
Bwana asifiwe. Esther atakuja mbio za ajabu. Vashti, mnakumbuka Vashti? Vashti, Esther atakuja mbio za ajabu. Huyu anasema tuna vingine arekebishe mwenyewe. Wewe ukipika, pika ukiwa na knowledge ya kwamba napika hii chakula kinaenda kukaa kwa meza hivi. Alafu Bwana asifiwe. Wacha mgeni akuje. Mgeni huyu mama tu anasema anawacha si mwenyewe atengeneze. Huyu amesema ni si mwenyewe anawe, si ndio? Nitokeko tu hapa nitembelee Evelyn kwake vile hapo tu. Si amesema mwenyewe si mwenyewe anao. Na huyu si amesema si mwenyewe atengeneze. Mimi nitoke tu hapa saa hii, alafu nitembelee huyu tu Evelyn, huyu tembelee. Unaona sasa Evelyn hivi. Hivi anakimbia, analeta, anachemsha hata maji huyu huanga ananawa maji baridi. Siku hiyo mimi nitanawa maji moto. Maji moto tena ikikuja, chakula ikikuja inajua imepangwa, wanawekako hivi, wabadilisheko, watengenezeko, sijui nimeweka vibaya, sijui inafaa ikae hivi. Mbona usifanyie hivyo mume wako? Tena ile sahani ambayo wananiletea ni sahani ile special Virgil ati ya wageni. That is stupidness. Bwana asifiwe.
Amen.
Vichwa kubwa, lakini saa zingine mnalemewa na akili. Hii watu. Mimi nikuje na mume wangu anakunywa kwa plastiki, ndio unakimbianga nayo na chai plastiki. Mimi nikikuja unaenda kwa kabati kuchomoa kikombe kile chenyewe ndio unaleta wewe. Wewe unataka, kwa nini unataka kunigonganisha na mume wako? Ninakuuliza, kwa nini unataka kunigonganisha na mume wako?
Wewe unataka mume wako anichukie bure. Mgeni wa kwanza ni mume wako. Mimi nikikuja ndio wa pili. Mniangalie tu. Na wababa pia mwache tu kujiweka tu ndee. Yaani kila kitu unataka ufanyiwe. Yaani baba, baba. Baba, Bwana asifiwe. Yaani wewe maji kuchota, kuenda tu ni kuchota maji na ubebe tu peleke tu mahali huwa unaogea, uweke tu na uchukue tu towel, uchukue tu towel uweke tu hapa na sabuni na uende tu na uoge tu na umalize ubebe. By the way, wamama wale wanabebanga maji kupelekea mabwana zao, mama anabeba na taweli, abebe na sabuni, abebe na shampoo, abebe na kila kitu, abebe mpaka hata na nguo za kupatia pia apeleke kwa bafu. Akimaliza ona paka waduka, amemaliza kuoga, amevaa nguo, tena anatoka kwa bafu, mahali maji hataki kukanyaga tope vile aliwacha pale. Mama kwa nyumba amemaliza. Tena mama ndio yule ameenda kubeba mali yake, beseni na nini na nini, amebeba anarudisha. Ofisa amechoka kama paka wa dukani. Eh? Mama izagale pa bwana. Muache mambo kama hayo bwana. Bwana asifiwe. To say the truth, I don't disturb this lady. Huyu msichana huyu mnamuona huyu msichana. Sema huyo msichana. Sema huyo msichana. Huyu msichana. Simsumbui. Mwenyewe nikitaka maji moto mwenyewe nachemsha. Tena mwenyewe nabeba, kama nikubeba nabeba napeleka. Na. Ewe. Bwana asifiwe. Unajua nini iliua Kanani? Nini iliua Kanani? Nini ilimaliza Kanani mpaka leo vile tunaongea?
Laana, laana
Laana nini?
ya babu ya kuona uchi wa baba.
Aliona nini? Uliza huyo ulia karibu na unaogeanga wapi? Muulize. Unaogeanga wapi? Muulize unaogeanga wapi?
Kwa choo kwa sakati.
Unajua hey, wengine wana ile kibali, neema. Wana neema, wana hiyo matawi ya ndizi. Wamegonga miti ingine hapa moja, hapa moja, hapa moja, hapa ingine. Wamefunga matawi ya ndizi hapo sasa. Sasa wameacha mlango hapo kuingianga tu hapo kama kandege yu. Anaoga na tena inafika hapa. Akioga ameficha hapa. Hapa mtu akipita anaona tu jamani ndio huyo, alafu awe mrefu kama mimi. Uchi anaoga. Hamu aliona nini? Uchi wa baba yake. Mpaka leo tunasoma laana ya Hamu. Na wengine bado mnaoganga kwa mumwalo. Veyoka. Hiyo tabia Bwana tusaidie sana. Hiyo ni vitu iliisha na wakati kama huu ngani unaendanga kujiranezea kwa mtu atupia unaoga. Mchana najua inakuangalia. Jua inaambia Mungu ona yule atupia ameokoka. Ambia huyo jamaa toka huko bwana. Hiyo vitu ni ya muhimu sana. Kwa boma bafu ni kitu cha muhimu sana. Choo ni kitu cha muhimu sana. Hata wengine hapa hatuna choo. Nawafundisha mambo ya msingi. Kama hauna choo kwako, inua mkono juu tufanye mchango tuchimbe.
Unachimba, inua tu mkono wako. Saa hii unatoka hapa na 10,000. Inua mkono wako juu. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ukitaka kuenda kushughulika, chukua jembe. Na Biblia inasaidia wale ambao hawana vyoo. Mnanisikia? Chukua jembe, zunguka nayo nje ya compound. Huko enda uchimbe, ukishachimba shimo. Sasa ukimaliza funika.
Kama pusi, kama pusi.
That is what the Bible says. Kama pusi. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Biblia inasema kwamba Mungu hutembea usiku katika compound zetu. Na Mungu anachukia kile kitu kinaitwa uchafu. Uchafu ni dhambi. Anachukia. Na anasema kwamba asiyai tembea kwa compound yako na akakutana na vitu kama hivyo. Ndio maana anasema ikifika wakati umekula umeshiba, make sure ukitaka kufanya hivyo, chukua jembe kama una choo, chukua jembe, toka nje ya compound, huko kwa shamba, chimba.
Utachimba shamba yote.
Hata kama ni shamba, chimba futi kadhaa ambapo ukilima hautafikia. Bwana tusaidie sana. Inakubalika. Amen. Number 14, then he brought me to the entrance of the north gate of the house of the Lord, and behold, there sat women weeping for Tammuz.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Amen.
Amen.
Ukisoma vizuri utapata kwamba these people, they were worshiping the sun, worshiping the moon, worshiping stars.
Ukisoma vizuri utapata watu hawa walikuwa wanaabudu jua, nyota na mwezi.
And these women, they were worshiping this lady called Tammuz.
Na hao wanawake walikuwa wanamwabudu binti ambaye alikuwa anaitwa Tamuzi.
Tammuz was their god.
Tamuzi alikuwa ni miungu yao.
And they were worshiping him. Na saa zingine walikuwa na mwabudu, na huyu Mungu alikuwa na Tammuz walikuwa na mwabudu. Saa zingine wanamwabudu kama wanamwabudu Mungu wakimtegemea yeye ndiye Mungu wao. Na wale walikuwa wanaabudu jua, Biblia inasema kwamba, maandiko yanasema kwamba walikuwa wanaabudu jua, na ikifika wakati wa upanzi, hata pamoja na huyu Tamuzi, ikifika wakati wa upanzi, walikuwanga kabla hawajapeleka mbegu kwenye shamba, walikuwanga anapeleka kwanza kwa huyu mama anaitwa Tamuzi. Waiapishe kwa Tamuzi. Wakishaapisha kwa Tamuzi ndio watapeleka kwenye shamba. Na sasa wakipeleka kwenye shamba na wapande chakula na kutokeleze kiangazi, vitu vya kawaida tu. Bwana asifiwe. Kutokeleze kiangazi. The Bible says the summer season.
Biblia inazungumzia majira ya kiangazi.
Ifike wakati wa kiangazi na chakula kile kiwe withered up.
Ikauke.
They will cry. They will cry, intending that their God, Tammuz, has died.
Wangelia wakifikiria kwamba Mungu wao Tamuzi amekufa.
Amekufa, they will cry.
Wangelia.
The problem is here, hii ilikuwa unafiki wa hali ya juu sana. You know, they cry the moment their crops are withered up.
Wanalia wakati tu mimea yao imekauka.
I'm talking about the summer season.
Ninazungumzia wakati wa kiangazi.
But when the rain comes, ikinyesha na chakula kile kisurvive tena kiweze kuwa revived.
Lakini mvua ijapo,
They will celebrate, they begin to celebrating and singing and dancing. Ya kwamba their Tammuz, their God has done what has resurrected.
wataanza kusherekea. Wataanza kusherekea wakisema ya kwamba Mungu wao Tamuzi amefufuka.
Hiyo ni ujinga wa hali gani? Hali ya juu sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Niliwaambia ya kwamba mnisaidie saa hapa. Amen.
Amen.
So they could celebrate about their God who has resurrected.
Kwa hivyo wangesherehekea kuhusu Mungu wao ambaye amefufuka.
Kwa hivyo Tammuz was their god, their women god
Kwa hivyo Tamuzi alikuwa ni miungu yao ya kike.
that they were worshiping during their time.
Wanaabudu wakati.
Amen.
Amen.
And they were taking Tammuz as their god and they were worshiping her and they were doing everything and giving their sacrifices and offering unto Tammuz.
Kwa hivyo walimchukua Tamuzi kama miungu yao, walikuwa wanamwabudu wakimtolea dhabihu na sadaka zao na kila kitu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Then he said to me, "Have you seen, O son of man? You will see still greater abomination than this." Verse number 16. And he brought me into the inner court of the house of the Lord, and behold, at the entrance of the temple of the Lord, between the porch and the altar, were about 25 men, with their backs to the temple of the Lord, and their faces towards the east, worshiping the sun towards the east.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua.
Upande wa mashariki. This is the temple of God.
Hii sasa ni hekalu la Mungu.
This is the gate.
Sasa huu ni mlango.
The tabernacle had four gates.
Hekalu lilikuwa na malango manne, ile ya mashariki, ya kwa kusini,
The eastern gate, the western gate, the northern gate, and the southern gate.
ya magharibi, ya kaskazini na ya kusini.
So the Bible says the 25 elders were standing at the outside the temple
Wazee 24 walikuwa wamesimama nje ya madhabahu
to the eastern entrance,
katika upande wa mashariki,
and their back turning to the temple,
wakiwa wamegeuza mgongo nyuma ya madhabahu, wakiangalia upande wa mashariki,
facing the eastern side. Bwana asifiwe. Meaning they were now worshiping the eastern side where the sun comes from.
kumaanisha walikuwa wanaabudu upande wa mashariki mahali jua inatokea.
And the Bible says, where they were facing the 25 elders of the house of Israel,
Na mahali walikuwa wametazama hao wazee 25, wazee wa Israeli,
facing in the eastern part.
wametazama upande wa mashariki.
The sun does not raise from western, from western.
Jua halitoki upande wa magharibi, haitoki upande wa kaskazini, wala katika upande wa kusini, lakini jua linatoka upande wa mashariki.
It does not raise from the northern. It does not raise from the southern. But it definitely come forth from the eastern. Meaning the 25 elders of the house of Israel,
Kumaanisha wazee 25 wa nyumba wa Israeli walikuwa wanaabudu jua.
they were worshiping the sun. The house of Israel, the elders of the house of Israel.
Nyumba ya Israeli, wazee wa nyumba ya Israeli.
When we talk about the elders of the house of Israel, we are talking about the church.
Tunapozungumzia wazee wa nyumba ya Israeli, tunazungumzia kuhusu kanisa, tunazungumzia kuhusu waaminio, tunawazungumzia wana na binti wa Mungu ambao wanaenda kanisani kuabudu.
We are talking about the believers. We are talking about the sons and daughters of God who goes into the temple to worship. The Bible says the 25 elders, now they have quitted out of the temple and are standing outside the temple, facing in the eastern part, with their intention to worship the sun.
Biblia inasema wazee 25 sasa wametoka hekaluni, wamesimama nje ya hekalu, wametazama upande wa mashariki. Matarajio yao ni kuabudu jua.
These are the believers.
Hao ni waaminio.
I say these are believers.
Ninasema tena, hawa ni waaminio.
These are people like you and me.
Hawa watu ni kama wewe na mimi.
They are not sinners.
Wao si wenye dhambi, wao si walevi.
They are not drunkardness. I say they are not sinners, they are not drunkards.
Ninasema si walevi wala si wa wenye dhambi,
They are not adulterers, fornicators, and robbers.
si washerati, si wazinzi wala si wezi.
25 elders
Ni wazee 25
of the house of Israel.
wa nyumba ya Israeli.
You and me turning away from God and begin worshiping the sun.
Wewe pamoja na mimi tumegeuka, tumemgeukia Mungu na tumeanza kuabudu jua.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I am talking to the church.
I say begin perceiving and meditating about what you are worshiping.
Anza kuona na kutafakari kile ambacho unakiabudu.
Today, as we are talking, some of us are worshiping our field.
Leo tunavyonena, watu wengi kwetu wanaabudu mashamba yao.
We have turned our backs unto our field.
Tumegeuka, tumeangalia katika mashamba yetu.
Some are worshiping their works.
Wengine wanaabudu kazi zao,
They are worshiping, they turning their back to worship the works.
wamegeuka mgongo, wanaabudu kazi zao.
Some are worshiping their businesses.
Wengine wanaabudu mabiashara, wamegeuza mgongo wao, wanaabudu biashara.
They have turned their backs and begin worshiping their businesses. Some are worshiping even their wives, turning their backs and worship their wives.
Wengine wanaabudu hata wake zao, wamegeuza mgongo, wanaabudu wake zao.
Some are worshiping their children.
Wengine wanaabudu watoto wao, wanaabudu watoto wao.
They are worshiping their children. Some are worshiping their livestock.
Wengine wanaabudu wanyama wao.
Here as I'm talking right now, some are worshiping their business, their livestock and all that.
Hapa napozungumza sasa hivi, wengine wanaabudu biashara na makazi na yote haya.
Now my question is this.
Swali langu ni hili: je, unaabudu nini?
What are you worshiping? That is the question.
Hilo ni swali.
I said that is the question.
Ninasema hilo ni swali.
What are you worshiping as a believer?
Unaabudu nini kama mwaminifu?
Whatever you love much than God,
Chochote unakipenda zaidi kumliko Mungu inageuka na kuwa ni sanamu.
it turns to be an idol. Whatever you love so much than loving God, if you love your business than God, if you love your business so much, that is your image.
Unachopenda sana kumliko Mungu, kama unapenda biashara yako kuliko Mungu, kama unapenda biashara yako sana, hiyo ni sanamu yako.
If you love your shamba so much, that is your image.
Kama unapenda shamba lako sana, hiyo inakuwa sanamu yako.
If you love your livestock so much, that is your idol.
Ukipenda wanyama wako sana, mifugo yako ni sanamu yako.
If you love your family so much, that is your idol.
Ukipenda familia yako sana, hiyo ni sanamu yako.
And the Bible says, as so as you love it, they have pulled your God out of the church.
Neno la Mungu linasema vile unavyoipenda imemtoa mbali kanisani.
Now you have remained empty vessel.
Sasa umebaki chombo bure, umebaki chombo tupu.
You have remained empty vessel. That is why you are dragging to the things of God.
Ndio sababu unajivuta katika mambo ya Mungu, unajivuta kwa kazi ya Mungu.
You are dragging to the things of God. In the fellowship, the others are going to the fellowship.
Watu wanaenda ushirika, unajijalisha katika biashara yako, unajijalisha na biashara yako.
You are busy in your business. You are working your business. Some are going to the church on Sunday.
Watu wanaenda kanisani Jumapili,
You are busy looking about your livestock.
unamaanisha ukiangalia wanyama wako, hiyo sasa ni sanamu yako, ni miungu.
That is your image, that an idol. That is your idol.
Hiyo ndio miungu yako,
And you will be answerable.
na utajibu.
Time comes, and the Bible says in the book of Jeremiah,
Muda utafika, na inasema katika Yeremia, muda utasema, muda utasema
time will tell. Time will tell what you did worship.
kile ambacho ulikiabudu, kile ambacho ulikiabudu, muda utasema.
What you did what? Worship. Time will tell. I say to the church,
Ninawaambia kanisa,
when time reaches of the fellowship, let all of us run to the fellowship.
wakati ukifika wa ushirika, wacha sisi sote tukimbie katika ushirika.
Let's worship our living God.
Wacha tumwabudu Mungu wetu aishie.
After we have been to worship our God, let us go back to our business.
Tukimaliza kumwabudu Mungu aishie, turudi katika sasa biashara zetu.
When the day comes of the Sabbath of worshiping God, let all of us run to the church.
Siku ikokuja ya Sabato ya kumwabudu Mungu, sote tukimbie kanisani na tumwabudu Mungu, yeye na yeye peke yake.
Let us worship the God. Him and Him alone. I went to Nambale to see my son and my daughter, David.
Nilienda Nambale kuona wanangu na binti yangu David na mkewe.
David. I went to his shop.
Mwanangu Daudi. Nilienda katika duka lake.
There is another young man who helps him to sell in the shop.
Kuna mtu ambaye humsaidia kuuza.
Nilipoingia mahali pale, it was running to his time. He's a Muslim. I believe so. He's a Muslim. He's a Muslim. It was running to the time of his worship.
Ilikuwa inakimbia tayari muda wa kuabudu, ni Muislamu.
Na many times David akiniona kwa duka pale, huwa anawacha kila kitu anachokifanya, anishughulikie tena, anibebe mpaka nyumbani, alete nyumbani ndiye arudi huko. That is his slogan. That is his routine.
Hiyo ni tabia yake. Ama
Now, I went there the moment that young man was preparing to go to worship to the mosque.
nilienda wakati ambapo huyo mtu alikuwa anataka kujiandaa kwenda kuabudu katika msikiti.
Wakati aliona David Anajiandaa kunishughulikia, sema najua ninaondoka bwana, unaona ni saa ngapi tena? Unaona ni saa ngapi? Naondoka. Naondoka. Sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha hata kama Daudi angeondoka, huyo jamaa angeenda, angeacha duka hivyo, angeenda. Angeacha, angeenda. A Muslim. Nilienda kununua, kuna muhindi hapa na mbali. Nilienda kule kununua msumari na ikafika wakati wake wa kuabudu. Naingia na pesa, naye anachomoka kwa kibanda, ananiona ndio na pesa, na yeye anachomoka kwa kibanda chake na anazunguka tu nyuma. Na anajifungia huko nyuma, ananiacha pale. Makosa ni ya nani? It is mine. Nimeenda kudisturb wakati wake wa kuabudu. He went. Sasa ilikuwa either mimi ni mungoje ama nitafute mahali mjinga yuko kama mimi, ajui kuabudu. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa upon me to decide. Tutafika viwango hivyo siku gani? Siku gani? Kama hawa watu wangelikuwa watu wa kumaanisha kwamba wanajua, kama wangelikuwa watu ambao wameokoka, kwa sababu ni Biblia, ni katiba ya neno la Mungu ya kwamba unless you are saved hautaona mbingu. Hata ufanye mazuri gani, hata watu unaabudu mpaka unalia mpaka unajikupata na haujamkiri Yesu Kristo, wewe ni material ya jehanamu. Na hao watu wakisema tu ya kwamba siku moja anasema tu ninaokoka leo, Bwana Yesu nakupokea siku ya leo, nisamehe dhambi. Na kwa nataka kuambia hao watu Waislamu ndio ungeliwapata kama ingelikuwa kukutana na watu kule mbinguni, ungewapata kwa viti vya wewe, ungekaa nyuma vile unakaanga huku. Ungekaa nyuma kwa mlango pengine ya mbinguni, nao wangelijaa huku mbele. Hao watu worship, they know their God.
Wanamjua Mungu wao.
Na Biblia inasema kwamba them who knows their God, they will run and they will never faint.
Biblia inasema wale wanaomjua Mungu wao watakimbia na miguu yao hawatachoka.
And the Bible says they will mount like an eagle.
Na Biblia inasema watapaa kama tai.
Juu, juu sana.
Up high.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati ambapo Daniel amechukuliwa, amefungwa, anatupwa kwenye tundu la simba, Nebukadneza na wale waliomzika, waliomkamata wakamfunga na wakamtupa mahali pale, walitarajia ya kwamba Nebukadneza akiamuka asubuhi asione hata mfupa, hata vazi lolote, hata vazi asilione. Nebukadneza alipoamuka asubuhi, aliamuka straight away na kuchungulia kwenye tundu la simba, akaona jamaa kamesimama. Hapo ni Danieli kamesimama. Nebukadneza akasema, ni pepo la Danieli ama ni yeye? Danieli akasema, Bwana mkubwa ni mimi, mfalme. Mfalme aishi milele ni mimi. Nebukadneza akasonga karibu. Aliposonga karibu akaona Danieli, akauliza kama aliuliza Danieli, what happened? Akasema kwamba mliponitupa ndani, Mungu alituma malaika, nao malaika wakafunga vinywa vya simba na makucha ya simba, hawangeweza kunidhuru kabisa, na tulikuwa tunafanya tu ibada usiku yote, tumefanya tu ibada na hao. Kwa tunacheza nao. Sasa Nebukadneza akasema kwamba hivyo ndivyo ilivyo na Mungu wako, hayo ndio ya Mungu wako anaweza fanya. Kama ni hivyo Mungu wako anaweza fanya. Wote taifa lote likuje. Alipokuja akasema kwamba from today, from when? From today, somebody say from today. Mnaona huyu jamaa Daniel, Mungu wake ndio Mungu wetu. Mungu wake ana nguvu ambazo zimezuia simba kumrarua. Ndio Mungu wetu kuanzia leo. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba akawakamata wote waliomshika Danieli, akawakamata akawafunga na wakatupwa mule ndani.
Na Biblia inasema kwamba simba waliwachukulia kwenye hewa hata hawakufika chini. Hawakufika chini kwenye hewa. Lakini Daniel, nguvu za Mungu, Mungu wetu huyo ndio Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. The power of the living God. The power that the God that we worship
Mungu, nguvu za Mungu aishi. Mungu wa Mungu unayemwabudu
is the only God we ought to worship.
ndiye Mungu pekee tunastahili kumwabudu.
The God who saved Daniel.
Mungu aliyemwokoa Danieli
That is the only God that we are supposed to worship.
ndiye Mungu pekee tunayestahili kumwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Nasema huyo ndio Mungu peke yake. If you have any other God, that is the goddess.
Kama una miungu mingine ujue huyo ni miungu wa kike.
That is the Dagon.
Huyo hizo ni Dagoni, huyo ni Ashera.
That is the Mashera. I say that is the Asherah and that is Dagon.
Sema hizo ni Ashera na pia ni Dagoni.
They can do nothing to your life.
Hauwezi kufanya chochote katika maisha yako.
Nothing, I say nothing.
Nasema hakuna
I say